Paul Clement leo ame launch album yake mpya Imago Dei Shabaha. Kama kaka yake, kama mwalimu wake, unazungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru zaidi kwa mwaliko, namba moja. Namba mbili, pia kila nikimuona hatua anazopiga anavyozidi kwenda juu, kwangu mimi inazidi kuniwekea kuweka signature kwamba kweli dreams are valid. Wenye wazungu wanasema dreams are valid. Ndoto zina uwezo wa kuwa kweli, haijalishi unatokea wapi, umeanzia wapi. Nikikumbuka tulivyokuwa shule, mimi niko form 5, yeye yuko form 3. Unajua tena mambo ya boarding zile, hamna mtu anatujua zaidi ya shule pale hostel. Umeona, lakini leo hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kujulikana katika ngazi ya nchi na mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo inanikumbusha kwamba yani kweli hata sasa hivi nilipo hapa na uwezo kuota pakubwa zaidi, kudream pakubwa zaidi na inawezekana kufikika. Kwa hiyo yeah, hiyo naifurahia na kila nikimwona kweli najisikia very proud, na mimi ni balozi wake sana, namzungumza sana nikiwa na rafiki zangu kwenye tour, kwenye shughuli mbalimbali, nasema kwamba mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, nimemfundisha, nimekuwa naye. So yani inanitengenezea hiyo kitu. Alafu vile vile pia inanifanya nizidi kuwakumbusha watu kwamba katika shida, katika mahangaiko, katika changamoto, vizuri mkishikana na mkaweza kuota pamoja ndoto kubwa, siku moja mtakuja kusimulia kwamba tulipita kwenye changamoto 1 2 3, lakini kweli ndoto zinaweza kuwa kweli. Na zaidi ya hayo, mimi kusema kweli najivunia na namfurahia sana na namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yake, na namshukuru pia kwamba yeye hasahau, unaona. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ambavyo najivunia na naendelea kujifunza pia kutoka kwake. Yeah.
Okay. Paul Clement ametoa nyimbo nyingi sana. Wimbo wako bora ambao unaupenda na umeweka kwenye playlist ya simu yako ya mkononi ni upi?
Wimbo ambao mimi sio tu kuweka kwenye playlist, wimbo ambao ushanitoa hata chozi ni Amani. Wimbo wake wa Amani amenifanyia amani, ushawahi kunitoa kabisa chozi kabisa na goosebumps kwamba eish, it's happening. It is happening. Mtu rafiki yangu ambaye nimeanza naye kutoka do re mi kuanza kujifunza kuimba ngazi ya chini kabisa, sasa hivi ana shake nchi, ana shake East Africa kwa neno analoliimba, kwa ujumbe anaoimba. Kwa hiyo sio tu kuweka kwenye simu tu, hapana. Yani ni zaidi ya kuweka kwenye simu. Kwa hiyo huo ndio wimbo ambao kusema kweli ushakuwa soundtrack ya maisha yangu mimi mwenyewe kabisa.
Okay. Pengine watu wamekuwa wakitamani kumuona Ben Pol siku moja anatoa hata kama hata gospel song au gospel album. Umeshawahi kufikiria kitu kama hichi kwa kumuona pia Paul Clement?
Mimi na nyimbo za gospel, mimi as I'm speaking, naongea mbele ya kamera, Bwana amenitoa mbali sana kusema ukweli. Na nilikuwa nikiota nakimbilia kwake, naambia Bwana, naomba miezi mitatu. Alafu mimi sasa nikiomba naombaga na deadline. Yani naomba sema Mungu, ndani ya hii miezi mitatu basi naomba kieleweke, naomba basi ni 1 2 3 ikae vizuri, na vitu vinakuwa. Kwa hiyo mara kwa mara nimekuwa na muimba. Yani ambacho labda pengine ambacho sijafanya ni album, gospel album ambayo naweza kuifanya, na kwa kuwa umeniambia naichukua kama maoni ambayo nitaenda kuyafanyia kazi. Lakini singles nazo, singles za gospel nayo Ebeneza, nayo Roho, umeona, na zingine. Yeah.
Nataka utuache na wimbo uliosema unaupenda sana wa Amani, tupatie tu freestyle ama short chorus kutoka kwa Ben Pol. Wimbo unaitwa Amenifanyia Amani, original song kutoka kwa Paul Clement.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amebadilisha machozi yangu yamekuwa Ni furaha yangu. Oh, yu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani. Ben Pol. Asante.
Thank you, bro.
Poa poa.
All right, all right.